The Lord. Na urafiki wako na Mungu usije ukatenganishwa na vitu na mali. Paulo anasema Romans 8:34, kitu gani kitanitenga na upendo wa Kristo? Wacha mambo mengine ipitie, but mpendwa, urafiki wako na Mungu uwe strong. Uchungage hiyo sana. Ndio unaona hata Sadraka wanapelekwa ndani ya moto, ni upendo wao na Mungu unafanywa nini? Unapimwa. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengine itabidi tupimwe ndivyo tujulikane mahali ambapo tunapitia. Naomba Mwangi unisomee Job 14 verse number 7 and 8. Ayubu 14 mstari wa 7 na wa 8. Na najua Bwana atatubariki. Job 14 verse number 7 and number 8.
Kitabu cha Ayubu 14 mstari wake wa 7 na wa 8 yasema hivi: kwa maana lipo tumaini kwa mti, kama ukikatwa utachipuka tena, nayo machipukizi yake mapya hayatakoma.
Aya, rudia tena.
Kwa maana lipo tumaini kwa mti, kama ukikatwa utachipuka tena, nayo machipukizi yake mapya hayatakoma. Mizizi yake yaweza kuchakaa ardhini, na kisiki chake kufa udongoni.
Kuisha maneno. Rudia tena verse 7.
Kwa maana lipo tumaini.
Aya, Wamwangi usikilize vizuri, unahubiri dakika 2 eh? Aha.
Kwa maana lipo tumaini
Lipo
kwa mti, kama ukikatwa utachipuka tena.
Kwa mti Mpe microphone. Kuna matumaini ya mti, situongee zote. Ikikatwa itachipuka tena. Sikuja hapa mbele uhubiri dakika 2 bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Mungu.
Na mpe sauti, mpe sauti. Tunataka sauti kubwa.
Mungu ni mwaminifu wakati wote. Na kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, lazima tuamini Mungu, ni kwa sababu anatuambia siku ya leo, hata kama mtu umekatwa utaweza kuchipuka tena. Siku ya leo kweli tunaweza kuangalia na mtu ashindwa ako aje. Mtu ashindwa atafanya nini? Vitu vyote vimefagiliwa, soko yote imefagiliwa, lakini yule anamtumainia Mungu, ule anakasia macho yake juu mbinguni, mahali msaada wake unatoka. Anajua kweli hata kama mtu umekatwa utaweza kuchipuka tena. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kujitia moyo. Siku ya leo ni siku ya kuamini Mungu. Ni siku ya kusema kweli, we Mungu, najua uko upande wangu, najua wewe Mungu haulali. Ni kweli maisha mambo imeisha, biashara zimeisha, yote imekuwa jivu, lakini Mungu wetu hajaisha, Mungu wetu hajachomeka.
Oh, yes.
Ni kwa sababu anatuambia siku ya leo, mti unapokatwa utaweza kuchipuka tena.
Oh, yes. Oh, yes.
Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, siku ya leo ni siku ya kujitia moyo. Ukiwa ready kugojea, ukaweze kuchipuka tena, maisha yako ikachipuke tena, biashara zikachipuke tena. Ni kwa sababu Mungu anatujua, atuelewa kila mtu, ajua kila nafsi, ajua yale uko nayo, ajua ile iko mbele yako. Lakini usife moyo, ni kwa sababu Mungu anatawala. Mungu wetu hajashindwa, Mungu wetu sio kipofu, Mungu wetu halali. Kwa hivyo kuwa tayari kwa mti kuchipuka. Kwa hivyo kazi ni yako, ukaweze kukaa tayari, ukaweze kuwa na nguvu, usiweze kujiulizia, usiweze kuvunjika moyo, usiweze kukubalisha magonjwa, blood pressure, masukari ikapande, lakini yote ikawe chini ya miguu yetu.
Amen. Oh, yes.
Ni kwa sababu mtu umekatwa, ni kweli hakuna kitu kwa hii soko, lakini Mungu yuko. Mungu ako na uwezo, Mungu ako na jawabu ya kila nafsi na kila moyo, ako na jawabu ya kila familia. Kwa hivyo leo ni siku ya kujitia moyo. Leo ni siku ya kujua msaada wako watoka wapi. Msaada wetu watoka juu mbinguni, mahali Mungu wetu anakaa, hajalemewa.
Oh, yes.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na hata na dunia. Yeye ndiye amefanya yote ikawe, Dunia ni yeye ameiweka misingi yake. Yeye ndiye anapatiana yote.
Yes.
Yeye ndiye ametupatia uhai. Yeye ndiye ametupatia uzima.
Oh yes.
Kwa hivyo siku ya leo usikubalishe magonjwa. Usikubalishe magonjwa. Unapoangalia, unapohesabu stoko ulikuwa nayo, unapohesabu mambo iliyo mbele yako, unapohesabu yote iweke chini ya miguu ya Bwana, na ataweza kukupatia nguvu. Ni kwa sababu ataweza kufanya ukachipuke. Ndugu na dada zangu, ndugu na dada zangu, be ready for God to do a new thing.
Yes. Yes.
Be ready for God akaweze kuleta mambo hata hujaiaza, hata hujaiyafikiria. Ni kwa sababu yeye hajaisha. Yeye ni Mungu mwema. Yeye ni Mungu ishiye milele, na hajaacha, hajatuachilia, hajatuachilia. Alikuwa anajua siku kama ya leo ya kwamba haitakuwa, lakini wewe amekuwa amefanya ukawe.
Oh yes. Aha.
Wale mambo yao imeisha, hawako kwa hii dunia, lakini sisi kwa sababu tuko uhai, Mungu bado hajamalizana na sisi.
Oh yes.
Soko inaweza kuisha, lakini wewe na mimi, Mungu hajamalizana na sisi. Bado ako na mambo mema ameipanga kwa ajili yetu. Ako na mambo mema ameipanga kwa ajili ya familia zetu. So siku ya leo, be strong in the Lord. Be strong in the Lord, my dear brothers and sisters. Be strong in the Lord, for our God reigns.
Oh yes.
Our God reigns.
Hallelujah.
He is the same yesterday, today and forevermore.
Oh yes.
Yeye ndiye ameinuliwa juu ya miungu, juu ya baba ufalme. Yeye ndiye Mungu juu mbinguni, yeye ndiye atawala. Hapa duniani yeye ndiye anatawala. Mkubalishe akatawala roho ya ndani ya moyo wako na ndani ya roho yako, ndiye akaweze kuchipua mambo mapya, akaweze kufanya mti ukaweze kukua tena. Unaweza kuwa umekatwa, ni kweli umekatwa, lakini Mungu wetu ataweza kutuchipua tena kwa utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe.
Makofi mazuri kwa Mama Mwangi.
Hapo.
Bwana akubariki sana. Mpe makofi mazuri. Pastor Maina, hebu simama hapo kwa mlango. Pastor Maina. Pastor Maina, simama hapo kwa mlango. Mrudishe, mpatie microphone. Nataka uhubirie kanisa ya ndani na ya nje. Waambie hata mti ikikatwa kuna nini?
Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence. Your kingdom come, your will be done.
Wema kwa wale ambao wanaomcha Bwana. Praise the name of the Lord. Biblia imesema ya kwamba mtu unapokatwa humea tena. Kwa hivyo jambo moja maandiko inatupatia matumaini ya kwamba takana kwamba imetendeka vile kumetendeka, kuna matumaini. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukiwa pale na unawaza na kuwazua itakalo nitaenda wapi, niko na hivi na vile, nataka nikwambia kwamba kuna matumaini baada ya mti kukatwa. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ukiwa pale na unanisikiliza, usikufe moyo kwa sababu mali yako imechomeka, matunda yako imechomeka, uko hai na bado matumaini haijakatwa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna kuishi tena, kuna kujazwa upya tena, kuna kurejeshwa tena, kuna kuinuliwa tena. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ukiwa pale na unawaza, nataka nikwambie, weka kuwaza kwako chini na ujue ya kwamba aliyeniumba, aliyeniweka leo, aliyenipa kenye kimechomeka, ako na nguvu na uwezo wa kunipatia mali tena. Mwathani arogocwo. Biblia inasema ya kwamba wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Zayuni, hautatingizika. They like Mount Zion. Atakana kwamba mambo imekuja na ikatingika. Chunga wewe usitingizwe imani yako, kwa sababu kuna matumaini baada ya mti kukatwa, kuna matumaini baada ya mambo kuwa vile inavyoenda. Kuna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Kuna Mungu wa mara ya pili anakuja kukurejesha. One thing ningependa kuambia wanagikomba na wale ambao mnaonisikiliza adhuhuri ya leo, ya kwamba wakati mauzito inapokuja huleta utukufu wa Bwana baada ya hapo. Kwa hivyo ukiona wewe umelemewa na uwaze kwamba mambo inavyokwenda, kuna matumaini, kuna utukufu mpya Kuna jambo mpya Mungu anakuja kukuletea siku ya leo. Wakati mchungaji amesoma haya maandiko, nimekumbuka wakati wa Ayubu, wakati walipokuwa amekaa kwake na ametulia kama mzee jinsi tulia kwake, akaletewa habari na akaambiwa watoto wake na kondoo na vitu vyote zimeisha. Haikuwa mwisho wake. Kitu kimoja Ayubu alifanya, alisema jina la Bwana na litukuzwe. Na mimi nataka niseme adhuhuri ya leo ya kwamba kati ya moto na changamoto ziliyoko, jina la Jehova wetu na liinuliwe. Maana baada ya mtu kukatwa lazima tutasimama tena. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hata kana kwamba Ayubu aliletewa ujumbe akaambiwa kondoo na ngamia zote zimeisha, Jehova alileta restoration kwa nyumba yake.
Oh yes. Oh yes.
And I want to pray for you this Gikomba, ya kwamba there is a new restoration baada ya moto kuwaka, baada ya maafa, naamini ya kwamba utainuliwa.
Oh yes. Amen. Yeah.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kuna jambo jipya inatendeka baada ya hapa. Nimeambia mtu hapa ya kwamba kuna mambo mengi sana tumeyapitia, na kwa hivyo uchungu wako utageuzwa na Bwana usiku wa leo, na utasema ya kwamba nimebarikiwa.
Hallelujah.
Utasema ya kwamba nilianza Gikomba nikachomokewa na mimi ndimi huyu. Kwa hivyo weka tumaini lako kwa Bwana, utasipuka tena. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hebu nigeukie mtu mliye karibu naye mwambie, na brother or sister, utasipuka tena.
Utaamuka tena, utachipuka tena.
Praise the name of the Lord. Usiweke tumaini lako kwa mali hii.
In Jesus name.
Usiweke tumaini lako kwa avocado na mandizi zilizochomeka. Inua Mungu zaidi ya vitu vilivyochomeka, maana kuna jambo jipya Jehova ataleta, na Bwana awabariki sana.
Omba vile utasaidiwa na Mungu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na tena nakupa utukufu siku ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ulikuoka na wana wa Israeli wakati walipotoka Misri, na ukaenenda na wao mpaka wakafika mto Yordani. Walipofika pale kukawa hawana mbele wala mwisho. Wewe ulitengeneza njia na wakapitia chini ya bahari. Asante kwa sababu ni Mungu utatenda jambo jipya. Bwana, watu hawa wa Gikomba wameweka tumaini lako, wameinua macho yao siku ya leo na kuelekeza kwako, maana umetuambia kwamba kuna matumaini baada ya mti kukatwa. Jehova Jire, ninaombea wamama na wazee wanaohudhurika Bwana na moto uliowaka siku ya leo. Baba, wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Aliye Bwana anayenisikiliza siku ya leo, Bwana ninakushukuru kwa sababu utamrejesha tena. Nakushukuru kwa sababu ni Mungu na utakuja kuwainua, utajitukuza baada ya hapa Bwana. Wengine tunapiga kelele, huu ni serikali, wengine tunapiga kelele, huu ilienda ikawa, lakini wewe unasema ya kwamba kwenye kitabu cha Zaburi, wakati misingi ya dunia inapotingika, Jehova unauliza mwenye haki atakuwa wapi? Oh my Lord, I put my trust on you, Jehovah Redeemer. Maana najua ya kwamba Mungu utaturejesha tena. Kuna utajiri Jehova Jireh unaachilia. Kuna mtu ako pale anaenda kuamini siku ya leo, maana kuna Mungu wa mara ya pili. Asante kwa sababu ni Jehova na hakuna aliye kama wewe. Baba, naomba ya kwamba waliokufa mioyo, naomba ukawajaze moyo kama vile mtumie Isaya, ukasema ya kwamba umemwagilia mafuta ili akagange mioyo iliyovunjika, ili akawatie nguvu waliokosa nguvu. Baba, tunaombea watu wote Gikomba katika madhabahu hii Jehova Jireh, tunatangaza amani kwa watu hawa, tunatangaza kuinuka tena kwa watu hawa katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana, uinuliwe na tena uabudiwe, ni katika jina la Yesu. Aliye na masikio na amesikia aseme amina.
Amen.
Amen.
Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Spirit of God, fall fresh on us. We need your presence, your kingdom.
Ng'olewa. Na mimi ninajua si kung'olewa, umefanya nini? Umeng'olewa. Verse number 8 inasema hata mizizi yako ikiwa huko ndani ya mchanga imechakaa. Amen. Imechakaa, iko ndani ya mchanga na imefanya nini? Mizizi. Hii maandiko inaongea kukatwa, lakini si kung'olewa. Alafu inasema hata kama mizizi yako iko ndani ya mchanga Na imefanya nini? Na imechakaa. But ikiwa kwa mchanga hata ichakae, haijang'olewa. Nataka ushike hili neno, si kung'olewa. Umefanya nini? Si kung'olewa. Yeah? Na ndio ningewaomba watu wa Mungu, in the mighty name of Jesus, we must be strong in the Lord. Na ninarudia tena, watu wawe strong in the Lord. Na ninarudia tena, be strong in the Lord. Hata sio wale tu wamepatana na moto, mambo ni mengi. Kuna mtu hata si shida ya moto ako nayo, na ako na shida kuliko wale wamechomekewa. Ninawahubiriaga mara mingi, ninawaambia hii dunia unaweza cheka anytime na unaweza lia anytime. Praise the name of the Lord. But shikilieni imani na uwe tayari kusonga mbele, uwe tayari kusimama in the season and out of season, uwe tayari ya kustahimili, uwe tayari kusimama all the days. Mpendwa, the days of joy, the days of trouble, usimamange ukiwa imara. Na ndivyo Mungu akamwambia Paulo, amwambie Timotheo, sikuwapea roho ya uoga. Unajua uoga inakujanga saa ngapi? Wakati mambo imefanya nini? Wakati umetingizwa. Na ukitaka kuwa vizuri katika kingdom ya Mungu, you must be strong. Zaburi 34:19, mateso ya mwenye haki iko, lakini Mungu atamuokoa. Na ndio anasema hata kama muti imekatwa itachipuka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ni hope ya juu sana. Hayo ni matumaini ya hali ya juu zaidi. Na ninawaombea kila mmoja wetu, hata kama si janga la moto, mambo yale ulikuwa unategemea Jehova, usikate tamaa. Be strong in the Lord. Utasonga mbele, utaendelea mbele, utaendelea mbele, utaendelea mbele. Na machipukizi yako, Bible inasema haitakwama, itachipuka na itakuwa strong. Nataka tusimame na miguu yetu. Ambia Mungu niongezee nguvu. Ambia Jehova niongezee nguvu. Ambia Mungu niongezee nguvu. Ambia Mungu niongezee nguvu. Ambia Baba naomba uniongezee nguvu. Ambia Kristo niongezee nguvu na uwezo katika jina la Yesu. Kuna watu wengi nguvu hawana. Umepiga pigwa, miti imekatwa. Kuna mambo yako imekatwa. Furaha yako ya maisha imekatwa. Your joy imekatwa. Your joy of salvation imekatwa. Be strong in the Lord. Ambia Baba nisaidie, niongeze nguvu katika jina la Yesu. Piga piga makofi kidogo ukisema Baba niongeze nguvu. Ambia Baba niongeze nguvu. Muti imekatwa ndio, but umenipa matumaini ya kwamba hata ikikatwa nitaendelea tena. Ningewaomba nyote mnaonisikiliza, wewe sio mgonjwa, wewe haujakufa. Mungu ako pamoja na wewe bado. Biblia inasemanga Mungu ni Mungu wa walio hai. Be strong with the Lord. Be strong with the Lord. Be strong in the Lord. Tangu miaka ile umekaa dunia, kuna watu mko na miaka 30, wengine wako na 60, kuna ma 70, kuna ma 50, kuna miaka 20. Kumbuka kuna watu walikufa siku ile ulizaliwa, but you are still surviving. Kuna watu walikufa siku ile ulikuwa na miaka 20, you are still surviving. Kuna watu walikufa ukiwa na miaka 34, bado you are still surviving. Hata saa hii uko na miaka 40, 50, umepitia shida na janga, your God is on your side. Leo ninaambia watu wategemee Mungu. Rafiki yangu, unaweza tegemea watu, unaweza tegemea brother yako, unaweza tegemea serikali, unaweza tegemea neighbor. Ukute ana kilio kama yako. Saa hii hakuna neighbor anaweza kukusaidia. Neighbor analia vile unavyolia. But David anasema Zaburi 121 verse number 1, na yainua macho yangu milimani, kule msaada wangu unapotoka. Tuambieni Bwana atusaidie. Baba tusaidie jioni ya leo. Baba, ndani ya soko ya Gikomba watu wengi roho zimeinama, njoo uwasaidie.
Baba, wengine wameshikwa na depression. Njoo usaidie wazee wa Gikomba, njoo usaidie akina mama Gikomba, saidia vijana. Wengine walimwaga mizigo jana, yote imefagiliwa na moto. Wewe uliyekuwa umewainua, hata sasa njoo uwasaidie. Baba, wengine wamekuwa na pesa za maroni, Baba njoo uwasaidie. Mwingine amemwaga mizigo jana, yote imeenda na moto. Baba, hata akiambiwa pole hawezi saidika na pole za mtu. Njoo umusaidie. Huko taithia tumia. Hii soko kuna mayatima, hii soko kuna wajane, hii soko kuna wazee wanategemewa na familia zao. Oh Baba, wengine walikuwa na mkate tu ya mwisho. Njoo uwasaidie Bwana. Kuna wengine wanashindwa wataanza wapi Baba na wataenda wapi. Naomba uingililie kati Mungu, naomba uingililie kati Mfalme. Wewe si mwisho na si mwanzo, wewe ni kila kitu. Unapitanga mwanzo na unapitanga mwisho. Comfort your people Lord. Saidia watu wako. Njoo utusaidie Baba, njoo utusaidie. Wengine vitu vyao vyote vimechomeka, hata tumeona hata neighbors wengine wamechomekewa na maduka. Baba, watie moyo, tia roho zao mioyo, tia mioyo ya wao. Wengine wamemalizwa na kila kitu, mandizi zimeisha, matunda imechomeka, viwanja hata mahali kikingi ilikuwa imechoma mpaka chini. Baba, haukukubali tuchomeke sisi, haukukubali miili yetu ichomeke, haukukubali tuchomwe na hii moto kwa mwili, hukukubalisha miguu ichomwe na moto. Baba, turudishie utajiri. Baba, turudishie utajiri. Na kama kuna mtu yeye ndio amefanya hiki kitendo, ikiwa kuna mtu mfalme amefanya hiki kitendo, naomba ukamsaidie, naomba ukawalipishie watu wako wa hii soko. Ikiwa kuna mtu amefanya hiki kitendo kufilisisha watu, wewe unayejua kulipa, naomba ukahusike Baba, na mipango yoyote inaweza kama imepangwa mipango kinyume, Baba njoo utusaidie. Tetea soko ya Gikomba, tetea hii soko Jehova, njoo utetee hii soko. Mipango yote imepangwa ipanguke katika jina la Yesu. Nakemea roho yote ya kuangamiza watu, nakemea roho yote ya Kaini ya kumaliza mtu kabisa, nakemea roho zote za kukosa huruma. Ndaregana na maroho mothe ma kwaga kũiguanĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, njoo utusaidie, maana ukitusaidia tutakuwa na nguvu. Baba, njoo utusaidie, ukitusaidia tutakuwa na nguvu. Baba, njoo utusaidie, ukitusaidia tutakuwa na nguvu. Baba, watu wametapakaa kila mahali, wanaangalia tu wanaona majifu. Njoo uwasaidie Baba, njoo usaidie kila mtu, njoo uwasaidie Bwana. Umetuambia kuna matumaini hata mti ikikatwa ina nguvu tena ya kuchipuka. Unasema mizizi inaweza kuwa chini ya mchanga ikiwa na uchafu na kuchakaa. Baba, watu wengi hapa misingi yao imechakaa, naomba ukaimwagilie maji. Baba, matawi yao na stemu imekatwa, but Baba, roots ziko under the ground. Njoo uwasaidie. Mizizi Baba imechakana huko chini, mwingine hata haamini mizizi yake inaweza inuka tena. Njoo usaidie mtu katika jina la Yesu. Hebu sikia hii. Kuna watu mnasikia hata mizizi yako ni kama imekufa. Bible imesema ati ona angĩkorwo mĩri nĩ ĩmĩku atĩa, nĩ mĩhunyũku na nĩ ĩhana ta ĩ mĩthiru, ti mĩri yarengwo. Bwana apewe sifa. Mĩri ni kumaanisha sio mizizi, si yule Mungu anakubariki ameisha, na si wewe umeisha. Utaamuka tena in the mighty name of Jesus. Utainuka tena na hautajua vile utainuka.
Utarecover all. Kuna wakati David walitoka vita wakakuta vitu zimefagiliwa, bibi zao na watoto na nyumba zimechomwa. David alililia Mungu, akamuuliza Mungu, nifuate nitapata? Kaambiwa usiogope, fuatilia. Fuatilia. I call a God of restoration. May God restore you. May God restore your business. Naomba Mungu akarestore your roots, akazimwagilie maji zianze kuchomoka na zikaanze kutoa matawi iko na strong kuliko ile ambayo iliyokuwa hapo awali. Naomba mizizi yako ile imebaki, naomba mizizi yako ile imebaki, natangaza mizizi yako ile imebaki, natangazia mizizi mchana wa leo. Ayubu alikatwa, watoto wakakatwa, Ayubu ng'ombe zilikatwa, mbuzi zikakatwa, mwili wake na afya yake ikakatwa, Ayubu vitu vyake vyote vilikatwa, lakini mizizi ikaachwa, na ilikuwa imekaa ni kama inaisha, mpaka bibi akamwambia afadhali ukufe. Mama aliona hata mizizi yako mzee haiwezi chipuka tena, but Mungu yule apeaye mizizi nguvu, yule Mungu apeaye mizizi nguvu, ninamtuma kwako mchana wa leo. Ngai ũrĩa ũheaga mĩri hinya, Mungu yule apeaye mizizi nguvu, natangaza Mungu yule apeaye mizizi nguvu awe Mungu wako. Mizizi ya Ayubu haungesema inaweza chipuka tena. Hata mama alimfungua, kamwambia mzee wangu, nimekufungua wewe, tukana Mungu ufanye nini? Mama alikuwa anaona mpaka mizizi ya bwana yangu haiwezi fanya nini? Chipuka. There is God in heaven. I decree, declare there is a God in heaven. Your God is not dead. Your God is not consumed by fire. Your God who bless you, he is still alive. Natangaza Mungu wako yule ambaye anasimamanga na wewe, he is still alive. He is still alive. Mizizi ati hata kama imechakaa. Unajua hiyo ni nini? Ni kuona hata wewe unaona hakuna hope. Ukijiangalia even your background unaona there is no hope. Hiyo ndio mizizi kuchakaa. Kile kimebaki unaona hakiwezi kuinuka tena. Sio wewe unaweza fanya mizizi iinuke. Hata Ayubu ungemwambia anapewa double double, oh, hangeweza kuamini. Ninaomba siku ya leo, sahau na yale yaliyopita, anza kuona mambo mapya mbele yako. In Jesus mighty name. Nasema in Jesus mighty name. Nasema in Jesus mighty, mighty name. Mungu ni mwema na Mungu ni Mungu wa baraka. Ninakumbukanga kuna wakati tulikuwa tunaishi Narok. Tulinyang'anywa vitu vyote, classes zikatokea, manyumba zikachomwa, everything kikaharibika. Hata wazazi wakawa hawana shughuli na watoto, hata wao wamekuwa desperate. Watoto wale hawakuwa na mahali walifika masomo, wengi hawakuendelea zaidi ya pale. Mimi nilitoka huko nikaenda Industrial, nikaanza kuishi na my auntie hapa tu Hirox. Nilipokuja huko sasa, hata hakuna mtu ako na kazi na wewe. Narok kumeharibika, tumenyang'anywa, wazazi wamenyang'anywa everything, hata hawana shughuli na watoto, kila mtu kule ataenda. Lakini nilianza tu vile nilianza, na ni mimi niko siku ya leo. Bwana apewe sifa. Kuna tumaini. Muti inaweza katwa, but mizizi bado iko. Be strong with the Lord. Salimia watu wawili watatu, waambie be strong with the Lord. Ĩra mũrataguo korwo wĩna hinya nĩ ũndũ wa Mwathani. Hakikisha unaambia watu wawili watatu, mwambie be strong with the Lord in the mighty name of Jesus. Be strong with the Lord, na usije ukaogopa na kustuka. Ni nini umeona hapo? Be strong with the Lord in the mighty name of Jesus. Nataka tumalizie na maombi ukipata ume.
Ya hii Kifaransa inasema ya kwamba ona mĩri yaguo ĩngĩhohera tĩri-inĩ na gĩthukĩ kĩaguo kĩũme,
Ona mĩri ĩhohere na kũu thĩ.
na gĩthukĩ kĩũme
Bata mũnene ndĩrĩ munyĩtwo. Bata mũnene ndĩkĩte atĩa?
Timunye.
Haijang'olewa. Kung'olewa ndio shida. But hata ihohe, Mungu anajua how he revive. Bwana apewe sifa. Be strong with the Lord na usikose kulala. Ukiona ugali tandika ugali. Bwana apewe sifa. Usikose kukula na kukunywa, usitake depression. Najua hali zingine ni nzito kulingana na situation vile zinakaa na vile tunalia vile kunakaa. Praise the name of the Lord. Bado kabla moto haijachoma tulikuwa tunalia vile maisha imefanya nini? Imekaa. Sasa ugumu umefanya nini? Hebu salimia mtu mwambie Ngai, ugumu umeongezwa, wacha ile tulikuwa nayo. Ndugeithie andũ erĩ atatũ mwĩre nĩ tongererwo ũngĩ. Mwangi anasema imeongezwa volume. But we are not going to die. Hata iongezewe volume yote speaker ilipuke, hatutakufa. Kwina Ngai, kwina Ngai, na mutikũgũithia nginya kilo. Wale wote mumechomekewa, gutire kuhinja mukuhinja. Kama ulikuwa na kitambi, bado kitambi itakuwa. Mungu hata nyima hiyo tumbo ugali. Watoto watasoma, mtakula, hautafungiwa nyumba. Your Redeemer is still alive. Yule Mungu akusaidiae bado yuko na anatawala. Anatawala. Amen. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa sababu ya watu hawa. Naomba ukawape nguvu. Naomba ukainue imani ya kila mtu in the mighty name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Baba, hii sauti imeingia kwa watu wako chini. Hii sauti imeingia kwa watu mpaka mizizi imechakaa. Hii sauti imeingia kwa watu matumaini yao imeisha. Hata ile mizizi ilikuwa imebaki imeanza mfalme kuishiwa na nguvu. But Mungu utiae watu nguvu, uliyetoa Shadraka, Meshaki na Abednego ndani ya moto ukawafanya kuwa wakubwa, walikuwa wanaona kifo. Uliyebariki tumbo ya Hana alipokuwa ameona yeye ni utasa mpaka kufa. My God and my Father, game changer, naomba uchijie watu hawa hiyo situation, wabadilishie watu hawa, wabadilishie. Wakati huu wana mahitaji mengi. Baba, tumana kwa sababu ya wao. Baba, tumana kwa sababu ya wao. Tumana kwa sababu ya wao. Mahali panastahili kusimamiwa na mwanadamu, tumana. Mahali serikali inastahili isimame, ilazimishe ije ishikilie watu wako katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Sio watu wa kuwatesa, lakini watu wa kuwa na sympathy na wao, watu ambaye ni helper, watu ambaye ni comforter. Baba, tumana kwa sababu ya watu hawa wa Gikomba. Baba, tumana kwa sababu ya wao, kwa chakula, kwa manguo, kwa viatu. Baba, kule kwa nguo mpya, kwa mituba. Ba Jehova God, kwa mandizi na avocado na matunda yote. Njoo uwasaidie wengine, maduka zimeafektiwa. My God and my Father, wengi wao ni mabreadwinner. Njoo uwasaidie na ukawatendee mema. Asante, maana umungu na hakuna Mungu kama wewe. Na ni kwa jina la Kristo Baba tumeomba na tena tumeamini. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Tumpe baba yetu makofi mazuri. In Jesus mighty, mighty, mighty name. Naomba kama uko na sadaka yako, kwani ama bahasha mlitupa? Abua, siva nduizi. Kuna mtu akienda hii kanisa lazima atoe sadaka, akikosa asikiangi kama alikuwa katika ibada. Ukiwa na dhabihu zako, Penda kusacrifice, kutoa vitu zako kwa ajili ya Mungu. Unaweza peana, na Bwana atakubariki na atakutendea mambo ambayo ni mazuri. Nastahili nipe moja. Buniwa unastahili Yesu, unastahili Bwana wa mabwana, Buniwa unastahili Yesu, unastahili Bwana wa milele, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa uwezo,
Unastahili kuabudiwa, wastahili Yesu,
Mungu wa uwezo, unastahili kuabudiwa, Bwana mwenye nguvu, kuabudiwa, unastahili Yesu, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Yesu, kuabudiwa, unastahili, wastahili sifa, wewe uinuliwe,
unastahili, wastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, Bwana wa mabwana, Bwana mwenye nguvu,
unastahili, wastahili, wastahili
Yesu, Bwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Yesu, Bwana wa mabwana, pokea sifa, sifa hizi ni zako Bwana, Bwana, tunakupenda Baba, tunakupenda Yesu, unastahili kuabudiwa, wastahili Bwana, unastahili sifa, Yesu, Bwana. Amen. Baba, nakushukuru kwa sababu ya dhabihu ambazo tumejitoa katika madhabahu yako. Naomba ziwe sifa, zikuletee utukufu Baba, zipokee Bwana wa majeshi, zikaweze kuwa mbegu, zikaweze kuwa shukran, zikaweze kuwa mwanzo mwingine katika jina la Yesu. Tunasema ni asante, maana Mungu uko pamoja nasi. Baba, ni asante hata tunapotoka nyumba hii, bariki kila mmoja kutoka kwake na kurudi, simama na kila mmoja Baba, nazo sifa na utukufu zikurudie, maana ni zako. In Jesus mighty name, Father, we pray and we do believe. Amen. Mungu awabariki na mtendewe mazuri. Utaweza kuachia hapo, na Bwana awabariki na kuwatendea matendo ambayo ni mazuri. Amen. Amen. Ya Bwana awabariki sana na Mungu ametusave. Nafikiria
Spirit of God,